Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu, Yesu huokoa, kwa nguvu ya Kombozi, Yesu.
Twafikiri mwendo tumeumaliza, kumbe ndio mwanzo wa safari. Usikate tamaa, songa mbele, hebu inuka mpendwa, kaza mwendo. Sauti ya Bwana leo yakuita, inuka, soma, nenda, dumu kwenye maombi. Inuka, inuka ule, inuka, inuka uje, mwendo unaokwenda ni mwendo mrefu. Inuka, inuka ule, inuka, inuka uje, mwendo unaokwenda ni mwendo mrefu. Inuka, inuka, omba, inuka usome neno, mwendo unaokwenda ni mwendo mrefu. Inuka, inuka, omba, inuka usome neno, mwendo unaokwenda ni mwendo mrefu. Inuka, inuka ule, inuka, inuka unywe, mwendo unaokwenda ni mwendo mrefu. Inuka, inuka, omba, inuka usome neno, mwendo unaokwenda ni mwendo mrefu. Inuka, inuka, omba, inuka usome neno, mwendo unaokwenda ni mwendo mrefu. Inuka, inuka ule, inuka, inuka unywe, mwendo unaokwenda ni mwendo mrefu.
Jioni ya leo nimetamani sana tuzungumzie juu ya vizuizi viwili vya kufanya imani isikue au mambo yasitokee. Vizuizi viwili vya kufanya mambo yasitokee. Nadhani niweke hivyo. Viko vizuizi vingi, lakini leo nataka niongelee viwili. Vizuizi viwili. Kwa hiyo naomba usikilize vizuri. Namba moja. Namba moja. Andika. Kuto kuyaona mambo katika sura ya kiroho. Kuto kuyaona mambo katika sura ya kiroho. Hicho ni kizuizi cha kwanza. Kuto kuyaona mambo katika sura ya kiroho. Hicho ni kizuizi namba moja. Fungua kitabu cha Yakobo ambao tumesomewa fungu letu kuu. Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5, ukifika hapo sema amina. Yakobo sura ya 5. Katika vitabu ambavyo pia ni changamoto kuvipata ni Yakobo, kikifuatiwa na Yuda. Anayeongoza ni Habakuki.
Huyo ndiye ukisema tufungue Habakuki hapa utasikia karatasi zinavolia pia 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 pia. Kama umefika sema amina. Fungu la 17 ndilo mwinjilisti alitusomea likiwa ni fungu letu kuu. Kuna maneno ambayo nataka yakae kwenye akili yako vizuri. Fungu la 17. Mwinjilisti, kama umefika unaweza ukanisomea.
Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 anasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi,
Ndio. Stop. Wewe na Eliya kitabia mnatofautiana? Tabia zako hata wewe unazijua. Huna haja ya kuambiwa, hata wewe ni shahidi unazijua. Nitazame vizuri. Tabia zako hata wewe unazijua. Tukaleta hapa sasa hivi skrini ya mbinguni na kipimo kinachoitwa spirituometer. Tukaanza kumulika kila mtu na mambo yako yote yawe yanaletwa hapa kwenye ile skrini. Panatosha hapa? Utaanza kuuliza, hivyo alisema sehemu ya kujisaidia ndio wapi hapa? Wakati matangazo uliyasikia kabisa. Hata wewe unajijua. Nikwambie kitu kingine, tazama tu hapa tulivyokaa, tumetulia hapa. Hivi vichwa vya cheni viwe na mafuvu, kila mtu ana mawazo yake. Kuna mtu yuko hapa amekodoa macho hivi, unajua anaguswa na neno, kumbe anawaza nyanya zake kule nyumbani sasa hivi. Huyu pasta siamalize haraka haraka, maana zile nyanya zinakaribia kuharibika. Anakuambia kama una tabia yoyote ambayo inakukera kiroho, Eliya alikuwa hivyo hivyo. Endelea.
akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Akaomba legelege. Ha? Akaomba kwa bidii. Sasa sikia hapa. Ukikimbilia fungu la 17 ukalitazama hilo fungu pekee bila kuangalia muktadha, nini kilikuwa kinaongelewa mpaka Yakobo akasema na Eliya alikuwa mtu wa namna moja nasi, hutaelewa ana maana gani. Kuna mjadala ulikuwa unaendelea, kuna mada ilikuwa inaendelea, na hii mada alivyoielezea akaeleza akaeleza, mwisho akaona watu wake wanaosikiliza mada kana kwamba wanasema hiki unachosema mbona ni kigumu, mbona hakiwezekani. Ndipo anawapa kama reference, anawaonyesha nani mnamsifia alikuwa na nguvu sana, wanasema Eliya. Nani mnasema alikuwa na nguvu za kiroho kweli kweli? Eliya. Kwa nini? Alizuia mvua haikunyesha. Sema aha, kumbe huyo ndiye reference yenu, mnasema ndiyo super. Sasa niwaambie tabia yake, alikuwa na tabia kama ya kwako. Hebu angalia fungu la 13, mwinjilisti naomba unisome 13.
13 anasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe.
Namba 1, afanye nini? Aombe. Nisikilize vizuri kwa sababu tutakuwa tunapozi mahali, nikuelezee vizuri uelewe. Mtu wa kwenu akipatikana na mabaya, cha kwanza afanye nini? Lakini sisi cha kwanza hospitali. Nipungie kama unaanza kuelewa. Sisi cha kwanza wapi? Hospitali. Mungu anasema ukipatikana na ubaya wowote, pointi namba 1, kabla hujafikiria kwenda KCMC, kabla hujafikiria kwenda wapi, piga magoti, omba. Madawa wanayoandikiwa watu ili kutibiwa yanaongoza kwa kuwaua watu kuliko magonjwa yenyewe. Ndipo utajua kwamba Mungu anatakiwa kuwa wa kwanza kwenye vitu vingapi? Yaone mambo kiroho ndio kitu cha kwanza. Acha kuyaona mambo katika sura ya kimwili. Kuwa na macho ya kiroho. Wewe unaposhambuliwa na ugonjwa, hata kama ni malaria, lengo sio la kimwili, shambulizi hilo limelenga kiroho. Ukiona ng'ombe wako wameanza kupata magonjwa na kufa ovyo, acha kuanza kufikiria habari ya ndigana, ni upepo unapita, kwa hiyo umeshambulia mpaka ng'ombe wangu. Sikiliza nikwambie, hilo ni shambulizi la kiroho, maana andiko linasema Tauni haitaikaribia hema yako. Imekuwaje leo tauni imepiga kwako? Kabla ya kwenda kumtafuta daktari wa mifugo ili achome sindano ng'ombe wako, cha kwanza piga simu mbinguni, ona mambo katika sura ya kiroho. Haleluya. Kabla hujaanza kusema mama mkwe wako ni mbaya, ameanza kusingizia mambo, anamwambia mtoto wake, na unajua kabisa haya mambo hujayafanya, na mume wako amekuwa na hasira. Kabla ya kumwona mama mkwe mbaya, anza kuliangalia katika sura ya kiroho. Ni shambulizi la kiroho, wala mama mkwe hahusiki. Mshike mkono jirani yako, mwambie au inakuhusu. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Wewe unaenda kusimulia marafiki fulani, njoo nikwambie, nini? Tangu huyo mama aje hapo kwetu ni miezi 6 amekuja anaumwa, tunampeleka hapo KCMC. Tangu aje sina amani kwenye ndoa. Yule naye atayapeleka, na siku zote watu huongeza chumvi. Akipeleka kule anasema kwa mwenzake, unamwona fulani tangu mama yake mkwe aje hapo tabu tupo. Anasema huyo mama ni mchawi. Inaenda tu, inaenda, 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 inaenda. Hata huwezi kuelewa hii jinsi ilivyo, huwezi. Siku moja alikuja watu wawili, akaniambia, mchungaji, tumekuja kwako, tunataka tuachane. Tunataka tuachane kabisa, kila mtu aishi kivyake. Nikamwambia kwa sababu gani? Asema tumeona sisi wawili mambo hayaendi, hatuwezi kukaa pamoja, hatuwezi. Mtaona ushuhuda wao, wao hawafichi. Niliwapenda, hawafichi. Walisema ushuhuda wao mtauona kwenye TV, watautoa. Wanahitaji watu wengine wajifunze kupitia ndoa yao. Haleluya. Wanasema sisi kwa hiki tulichokiona hatutaki ushuhuda wetu uwe siri. Tutahojiwa vizuri, utapigwa picha, tunataka watu waone. Nikamuuliza huyu mwanaume kwa nini? Anasema huyu mwanamke hatuendani, simtaki. Mama vipi? Anasema mchungaji, kama kuna mwanaume ambaye hata wewe ukipewa utarudisha, huyu. Hafai kabisa. Ehe, akasimulia kwake, akasimulia yote. Siku zote huwa nikiongea na watu wanaponisimulia mambo yao, ninakimbilia wakati wananisimulia ndani ya moyo wangu, na mimi nakimbilia Mungu, sina hekima ya kutatua hili, niambie likoje hili, ni la kisaikolojia au ni la kiroho? Maana kuna mengine sayansi ya saikolojia haifanyi kazi. Nikasikia Mungu ananiambia wawekee mikono tu watakuwa sawa, alafu waelekeze kitu cha kufanya ambacho kipo kwenye fungu hili hili ambao nawaelekeza sasa hivi, kiko hapo hapo. Nikawaombea simple, nikawapa kitu ambacho kinafuatia. Hebu soma, endelea kidogo.
Anasema ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi.
Kiukweli ukichunguza vizuri ni hana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Kwa lugha nyingine ana huzuni, moyo wake uko vibaya. Kuna siri ipo kwenye Zaburi. Ukiingia kwenye YouTube nina somo nimefundisha linaitwa Siri ya Zaburi sehemu ya kwanza. Zaburi zina nguvu ambayo sio ya kawaida. Kuna watu wamepita katikati ya simba. Siongelei Danieli, naongelea kizazi hiki kwa kutumia Zaburi. Wakapita katikati kabisa kabisa kabisa. Hata mimi naye kufundisha nimeona maajabu kupitia Zaburi. Baadhi wanakuambia Zaburi ni kitabu cha mashairi. Kile kimeandikwa na nabii na manabii na makuhani na wanamuziki wa kiroho. Kile kitabu sio cha kawaida, usikisome kama cha kawaida. Nikamwambia sasa tumeomba tumemaliza. Sasa mchungaji, hutupi ushauri na saha? Nikamwambia hii hakuna cha ushauri na saha, nie nendeni mkasome Zaburi. Nikapatia Zaburi za kusoma zote, wakaenda. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne wanakuja. Huyu mmoja kwa sababu anafanya kazi karibu na sisi hapo, akaja anacheka. Namwambia vipi? Anasema da, huyu mwanaume nampenda pastor, kama kuna mwanaume nampenda huyu. Ai, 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 ai. Tayari ndoa imeshikamana. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Kuna baadhi ya mashambulizi katika ndoa zenu ni mashambulizi ya kiroho, sio mume wako mbaya, sio mke wako mbaya, ila shetani ameamua kuivuruga ndoa yenu. Na huyu roho mchafu wa kuvuruga ndoa anapoingia, Kanyaga kwenye ndoa, raha yake ni kuwagonganisha. Akiondoka ina maana ndoa imevunjika, na ikivunjika, mkianza kutafakari, hivi tumegombana nini, hivi nini kimetokea, hivi kuna nini? Mwanandoa unisikilize, unahitaji kujua dalili za kujua ndoa yako imeshambuliwa na pepo au ni saikolojia. Naomba unisikilize kwa makini. Kama unajikuta mwenzako akiwa mbali una miss, akiwa karibu unakuwa na hasira bila sababu, ni shambulio la kiroho, sio la kawaida. Akiondoka unasema jamani, nimemiss, arudi. Ila nakwambia narudi, akanyaga pale, kuna kitu kinapanda hapa, rip. Ukiuliza hujambo, kwani huoni? Mtaenda kwa kansela, atawashauri, atawaambia fanyeni hivi, ataanza kuwaambia mambo yako hivi, rudi mkaweke vizuri. Mtashangaa mgogoro uko pale pale. Hapo hatakiwi kansela, inatakiwa ninyi mwanze kupiga magoti kumwambia Mungu, kuna kitu kimeingilia hii ndoa, tenda muujiza. Na mkianza kuomba kwa imani, mtaona matokeo yake. Sikia nikwambie, kati ya zaburi kubwa sana ambazo kila niliyemwambia azitumie ameona matokeo ni Zaburi ya 35. Usije ukaisoma kama story, isome kama dua yako, utaona matokeo yake. E Bwana, utete na wanaoteta nami, upigane na wanaopigana nami, ushike ngao na kigao uwapige. Anasema njia yao iwe utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatilia. Hebu fikiria hiyo picha, adui yako anaposhambuliwa, atasimama hapo kweli? Hawezi. Anasema mtu wa kwenu akipatikana na mabaya, cha kwanza aombe. Kama na mgogoro ukosa furaha, na aimbe zaburi. Haleluya. Endelea kidogo mtumishi.
Mstari wa 14 anasema, mtu wa kwenu amekuwa hawezi.
Hebu sikiliza, amekuwa
hawezi.
Jamani, naongea na watu na binadamu. Amekuwa hapa ni tofauti ya ugonjwa wa kawaida. Kuna ugonjwa wa kawaida ni mabaya yamekupata kawaida, lakini kama imefikia kiwango huyu mtu yuko kitandani, hawezi kunyanyuka, yuko maututi, yuko hoi, anafahamu, anaweza kuongea, ameparalyze, sijui kuna aina nyingi za magonjwa, yuko hapo hawezi. Maombi yake ni tofauti na mtu wa ugonjwa wa kawaida. Anasemaje kama hawezi?
Na waite wazee wa kanisa.
Awaite wazee wa kijiji. Awaite wazee wa nini?
Wa kanisa.
Wa kanisa, ehe.
Nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Sio kwamba wamuombee tu, kuna vitu viwili vinafanyika. Wafanye maombi na wampake mafuta kwa jina la nani? La Bwana. Sasa mnisikilize ndugu zangu, naongea na nyinyi ndugu zangu. Nikisema ndugu zangu mnanielewa. Ninyi ndio naongea na nyinyi. Kwa sababu kuna wimbi kubwa la mafuta ya upako feki. Mmesababisha hata huduma ya mafuta katika makanisa yetu imeonekana haina maana na imeachwa. Na mimi nawauliza, ukiona watu wote wameshika Sabato na dini zao na imani zao, mnakimbia Sabato? Asema hii hatufanyi kwa sababu na wale wanafanya nini? Wanafanya. Sikiliza, iko rahisi namna hii.